Tumsifu Yesu Kristo. Karibu ungane na mimi katika simulizi fupi ya siku ya Pentekoste. Tukianza na neno Pentekoste lenyewe, Pente kimahesabu tunamaanisha tano. Kwa hiyo imeunganishwa na siku ya Pentekoste ikiashiria siku 50 baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaisherehekea siku 50 baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ikisherekewa siku 50 baada ya siku ya Passover ilivyokuwa ikisherekewa hapo awali na wana wa Israeli, kama utakavyoenda kusikiliza katika historia za siku hii mpaka inasherekewa leo na kanisa. Kihistoria, siku hii inaturudisha nyuma hadi wana wa Israeli walipokuwa utumwani pale Misri. Wana wa Israeli walipokuwa Misri walitumikishwa kama watumwa, ambapo walifanya kazi mbalimbali kwenye hiyo nchi ya utumwa. Na siku Mungu alipowakomboa kutoka katika utumwa, tukianza na siku, ukiachana na yale mapigo 10, lakini lile 10 la mwisho ambalo linaitwa Passover, yani ile siku ambapo mzaliwa wa kwanza wa familia ya Kimisri aliuawa ili wana wa Israeli waweze kuruhusiwa kutoka kwenye hiyo nchi ya utumwa. Kwa hiyo baada ya pale wakaanza safari sasa ya kwenda Kanaani. Katika safari yao siku ya 50 kutoka siku ile ya ukombozi wao, Mungu aliwashushia kanuni 10 au amri 10 ambazo alimpatia Musa ili ziongoze wana wa Israeli katika safari yao na katika safari yote ya maisha watakayoishi, na hizo amri 10 ndio tunaziishi mpaka leo. Kwa hiyo basi walivyokuwa wakitoka utumwani wakapewa hizo kanuni ambazo walitakiwa kuziishi tangu pale hadi sasa. Lakini pia walivyofika katika nchi ya ahadi ambayo ni Kanaan, waliokuta watu waliokuwa wakiishi pale, watu wa Kanaan. Watu wale walikuwa na tamaduni zao, ambapo mojawapo ya tamaduni ilikuwa ni kilimo. Manake Mungu aliwaambia katika hiyo nchi ambayo nawapeleka kuna maziwa na asali. Manake ilikuwa ni nchi yenye rutuba, nchi nzuri kabisa ambayo unaweza ukafanya shughuli za kilimo, na walikuwa wakifanya kilimo na kuzalisha vitu vingi. Hata ilivyo sasa, nchi ya Israel ni moja ya nchi ambazo inazalisha vitu vingi sana vinavyotumika sana duniani. Lakini taratibu za wana wa Israeli waliokuwa wakiishi Misri, kutokana na ule ufinyu wa muda, wao walikuwa ni watumwa, kwa kazi yao kubwa ilikuwa ni ufugaji. Hata ile katika safari ya kutoka Misri kwenda Kanaan, Mungu aliwaambia mtachinja mwana kondoo, akimaanisha kwamba wale walikuwa ni wafugaji. Kwa hiyo walivyokuja Kanaan wakawa ni wafugaji, lakini baada ya kukuta ardhi ina rutuba wakaanza pia kuwa wakulima. Kwa hiyo siku ya 50 baada ya ile siku ya Passover ambao walikuwa wakisherehekea kama Pasaka ya kwanza, ilikuwa ni siku ya kupeleka mazao hekaluni, kumshukuru Mungu kwa ajili ya msimu wa mazao uliopita, lakini kumuomba tena Mungu kwa ajili ya msimu wa mazao unaoanza waweze kupata mazao mazuri, wasiweze kuwa na njaa katika kipindi chote watakachokuwa wakiandaa mashamba na hadi kufika wakati wa mavuno. Kwa hiyo waliishi hivyo miaka yote tangu wametoka Misri, walivyokuja Kanaan hadi kuzaliwa kwa Yesu. Hadi Yesu alipokuja, na yeye alikuwa akishiriki katika sherehe hizo mbili, ya Pasaka na sherehe ya Pentekoste, kutokana na ulikuwa ni utamaduni wa kila siku wa wana wa Israeli, na zilikuwa ni sherehe mbili kubwa ambazo walikuwa wakisherehekea katika utamaduni wao wa kila siku. Kwa hiyo waliendelea hivyo kusherehekea hizo sherehe mbili, wakiashiria kwanza kukombolewa utumwani kutoka Misri, lakini pili kukabidhiwa zile amri 10 za Mungu ambazo wanasema ndio kuzaliwa kwa taifa la Israeli baada ya kupewa zile kanuni au katiba. Lakini pia walivyokuja sasa wakakutana na utamaduni wa kupeleka mazao hekaluni, basi ikawa ni sherehe kubwa ambayo iliwakutanisha watu wengi. Basi Yesu alipokuja akafanya kazi yake ya utume hapa duniani, wakati akikaribia kupaa kwenda mbinguni, anawaambia mitume aliyowaacha kwamba mimi ninaondoka, lakini nitawaletea msaidizi. Na huyo msaidizi basi ni Roho Mtakatifu ambaye tunasherehekea ujio wake siku ya leo ya Pentekoste. Katika utumishi au utume wa Yesu Kristo hapa duniani, tunafahamu kwamba aliteswa, akauawa msalabani, na siku ya tatu akafufuka kama maandiko yalivyosema. Kwa hiyo kipindi hicho alipofufuka akawatokea mitume wake, na mitume walikuwa wamejifungia katika chumba cha juu wakihofia usalama wao, kwa sababu Yesu alipata upinzani mkali kutoka kwa wakuu wa makuhani. Hivyo basi hata wafuasi wake ambao ni mitume Walikuwa katika hatihati ya kufanyiwa kitu kama alichofanyiwa, kwa sababu hawakupenda yale mafundisho ya Yesu aliyokuwa akifundisha wana wa Israeli. Kwa hiyo alipofufuka akawakuta wamejifungia katika chumba cha juu, au kama kinavyofahamika kwa Kiingereza kama the upper room, ambako walipata last supper au karamu ya mwisho. Hivyo basi, baada ya Yesu kufufuka, wale mitume wakawa wakijifungia pale wakisali na kuomba ili wapate faraja, na Yesu aliwatokea pale akawatia faraja kwamba ni mimi, ni amani iwe kwenu, na ni mimi nimefufuka kama vile maandiko yalivyosema na ilivyotabiriwa. Kwa hiyo alivyopaa akawaambia kwamba atawaletea msaidizi. Basi waliendelea kuishi kwenye kile chumba mpaka siku ambapo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu aliwashukia wakiwa hapa. Wakaanza kunena kwa lugha, wakapata ujasiri, wakatoka nje ya kile chumba walikokuwa wamejifungia, wakaanza kueneza habari za Bwana wetu Yesu Kristo juu ya ufufuko wake katika lugha ambayo kila mtu aliyekuwa amekuja kwenye hiyo nchi ya Israeli aliweza kuielewa. Na hadi wakaanza kushangaa kwamba hawa ni Waisraeli, lakini sisi ni watu wa mataifa, inakuwaje tunawaelewa wanachokizungumza? Maanake ni kwamba waliweza kuzungumza lugha ambayo kila mtu aliweza kuelewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pentekoste baada ya Kristo tunasherehekea sasa kuzaliwa kwa kanisa. Kwa hiyo hii ni jubilei ya kanisa, ambapo siku hiyo peke yake, siku ya Pentekoste, walibatizwa watu takriban 3,000. Na hiyo ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyewashukia mitume, wakaweza kulieneza neno la Mungu kwa mafundisho ya Yesu Kristo, watu wakaweza kulielewa, wakabatizwa wengi sana, na wakaanza kulieneza neno la Mungu mataifa yote. Tunaposherehekea hii sikukuu inatokana na siku hiyo ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na mitume wakaweza kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo mataifa yote. Kwa hiyo siku ya leo tunaisherehekea kama siku ya kuzaliwa kwa kanisa. Basi ninawatakieni maadhimisho ya sikukuu hii, sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.